Asante Gabriel Zakaria. Ni wasaa wa habari za michezo. Katika uchaguzi wa Yanga uliofanyika hapo jana, matokeo ya awali yanaonyesha kuwa nafasi ya mwenyekiti Yusuf Manji kura 1468 za ndio, kura 0 za hapana na kura 2 zikiwa zimeharibika. Huku nafasi ya makamu mwenyekiti iliyokuwa inagombewa na Clement Sanga na Tito Usoro, matokeo ya awali yanaonyesha kuwa Clement Sanga anaongoza kwa kupata kura 1468 dhidi ya mpinzani wake Tito Usoro aliyepata kura 80. Matokeo mengine yatatangazwa hii leo, lakini hapo jana wanachama wa Yanga wamepiga kura kuwachagua viongozi wao wapya watakaoiongoza timu hiyo kwa muda wa miaka 4 baada ya kushindwa kufanya uchaguzi mwaka 2014. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa mwandishi wetu Somu Mavura.
Uchaguzi wa klabu ya Yanga umefanyika katika ukumbi wa Diamond Jubilee ambapo wanachama wamejitokeza kupiga kura. Kabla ya kuanza uchaguzi, mgeni rasmi mkuu wa wilaya ya Ilala Raymond Mushi akawataka wanayanga kuwa watulivu katika uchaguzi ili kupata viongozi watakaoisaidia timu kufanya vizuri katika michezo mbalimbali ikiwemo ya kimataifa.
Tunataka Yanga isiwe tu kwamba ni miongoni mwa timu za daraja la kwanza Afrika, lakini tunataka Yanga iwe ni miongoni mwa timu za daraja la kwanza duniani. Ziko timu hivi zikitajwa zinaeleweka katika nyanja za kimataifa. Kwa hiyo tungetaka Yanga na yenyewe itajwe katika nyanja za kimataifa, na ni jambo linalowezekana.
Ndani ya ukumbi, msemaji wa Yanga akaibua suala la ujenzi wa uwanja akimtaka mkuu wa wilaya Raymond Mushi kuwasaidia kupata kibali cha kujenga uwanja. Baadhi ya wanachama wakaanza kuchangia fedha za kupata kibali. Mkuu huyo wa wilaya akawataka wanayanga kuwa watulivu kwani suala lao linafanyiwa kazi, huku mwenyekiti wa baraza la wadhamini Yanga Fatuma Karume akasema suala hili litamfikia Rais John Magufuli.
Wanayanga wana shauku kubwa sana ya kujenga uwanja wao ule, lakini kama nilivyoeleza kwa kifupi sana katika hotuba yangu ya ufunguzi, maombi haya yalishapokelewa serikalini na yanafanyiwa kazi na wataalamu wetu hasa wa mazingira. Kinachofanywa pale ni ili uwekezaji wote utakaofanyika pale usiokuwa na athari ya aina yoyote. Kwa hiyo tumewaomba tu wavute subira, tusubiri taarifa ya wataalamu itoke.
Ataipata habari, alivumbue yeye swali hili, atupatie kibali yeye. Akisoma gazeti atasikia, ataona, na wanachama wenyewe wako tayari, na fedha hizi wameziweka. Kama tunataka tulipishwe, tulipe, tutalipa.
Muda wa kupiga kura ukafika, ndipo wanachama pamoja na wagombea uongozi wa klabu ya Yanga wakapiga kura, akiwemo kocha mkuu wa Yanga Hans van Pluijm akapiga kura. Somu Mavura, TBC, Dar es Salaam.